Hello, my lovely people. Hello, everyone. So far so good, I'm good. Hope kila mtu ako poa pia. And guys, today we are here to say that tulisema this team, it is a God sent team. And so tulisema hatuna ubaguzi. The reason as to why I'm saying that because I've been going through videos of Riaga na nimekuwa kwa life ya Riaga. And Riaga need backup prayer na he need even support. So guys, kama kuna mtu ana communicate na Riaga, niambiwe tu kama ni pesa imempungukia, we are supporting each other. Hakuna ati tuna support huyo ama yule, no. We are supporting anybody. Tunamsupport, tuna support Senior Dave. So if we are that ni pesa ana ya hiyo nyumba, it better aingie live, haongee na watu na watu tutamsupport, we are ready for that. Kitu ingine, we can lack money but hatutashindwa kuomba. Sababu ukiangalia Riaga ana work peke yake, ni yeye tu na director wake. Kwanza kuna mahali amegongwa na maji mpaka mi nikashindwa, God, where are you? Aki Mungu tu asimuachilie, amsaidie kupigana hiyo vita na kushinda, sababu mkiangalia vita ya Riaga kuna the Marine Queen na huyo mwingine sijui na yeye jina lake ni nani. They are so much focused kwa Riaga. Na kwa nini wanamsumbua hivyo? Ni sababu wanamjua. Ni shetani amemjua na amejua mission yake na anajua nguvu yake iko wapi. Na andi shetani ako na nguvu. Kuona akikuja kutolewa kwa nyumba, guys, si kawaida wakati kama huu. Ni shetani anatumika akiwa kwa yule mtu, ndio Riaga atoke akose kwa kukaa, ndio ile mission amekuja kukamilisha isikamilike. Kitu ya kwanza mnafaa mjue, amepomoa territory moja ya shetani ambako alienda kutoa ile mchongo na amemaliza babu mmoja wao. So they are so much annoyed with him and he is alone. Guys, hata kama mtu ni strong, he needs somebody to stand with. Ati wakati anaanguka chini kuna mwingine anainua na maombi. Kuna mwingine anaitana juu. Sababu unakuta sometimes anawaongelesha, anaomba. You see, there is that that inaonyeshana he need backup. So kindly, pia Senior Dave, sasa I think your mission is accomplished. So it better if you can go the other side, try to support that guy hata kama ni maombi. Si lazima pesa, si lazima kwa kulala, hata kama mi nahurumia huyo mtoto ako na yako na mtoto mdogo. And so huyo mtoto anafaa kukua safe sana. Hafai kukua mahali hadi zile nini zinajua mtoto wako hapo. Anafaa kukua very, very much safe. So guys, if we can try to support Riaga, we can be backup of him. Hata kama uko mbali, maombi hainanga umbali. Mungu ananga umbali. Mungu ni ukimuita tu hivi anasikia. Ni bora utaje hiyo jina ya huyo jamaa, unataja Riaga. Kama unaombea Riaga, taja hiyo jina. Sababu Mungu anakuanga tu anangoja tumsikie. Na Ngai nĩathũire mũndũ, nĩathũire ngoro ya mwĩtĩo, na Ngai nĩathũire ngoro ya mwĩtũgĩrio. Mungu ususha, let me tell you guys. Tusijisifu, Tusijisifu. Tukienda mbele za Mungu, acheni tujinyime vitu zingine kama kujisifu, maringo, kujiona, hizo zote Mungu anachukia na Mungu anaweza akazusha. So kindly let's support that guy with prayers. Hatutaweza kufika pale, hatutaweza kumpea pesa kama hauna, but we can support, we can stand with him through prayers, sababu anapigana na maadui. Ni kama tu venye timu ya Senior Dave ilikuwa inapigana na wale waganga na hizo mapepo. The same case applies to the other side of Riaga. So we need to support him with the prayers. Kila mtu ataje neno, kila mtu aite Mungu, kila mtu atume maombi huko, na utaona hiyo maombi hata kama uko mbali itamsaidia. Kitu ingine, Riaga, ukitoa hiyo mchongo kwa maji, na sababu hiyo ni mchongo yenye inakaa kwa maji, jaribu kuitoa hapo karibu na maji kabisa, iweke mahali dry, sababu wakati inaguzwa na ile maji bado iko na nguvu, sababu ni kitu inaishingi kwa maji. Ni kama vile ukuje uokoe mtu mwenye alikuwa na mapepo, alikuwa anaishi kwa maji, umuombee. After umemuombea, umeona ni kama amekuwa sawa, ameitisha maji. Kwa nini anaitisha maji? Ni sababu alikuwa kwa territory, alikuwa anaishi kwa maji. So once ukimpea hiyo maji akikunywa na hujaombea hiyo maji, hujatakaza ile maji, inakuanga kumrudishia nguvu tena. Are you trying to get me guys? So hiyo mchongo aitoe hapo karibu na maji, aipeleke mahali pakavu, mahali hapana maji, ndio waache kupigana. Ile ikiguzwa na maji na ile mapepo zinafutana, zinafutana. So anafaa aitoe hapo kwa maji, haiweke mahali dry, akiiombea na ikimwagilia hiyo holy water, akuwe ameiweka mahali pakavu, mahali hapana maji, ndio isikuwe bado anapigana vita na bado ni kitu iko kwa nguvu zake. That's what I can say guys. So we try to support him with the prayers. Tumshikilie kila mahali. Mwenye anaweza kumfikia na muadvise hivi, anamuadvise hivi, the better. Sababu I think hata kama ako na powers bado anahitaji support. Bado anahitaji support. Usione mtu ako na nguvu ukamwachilia. Hiyo nguvu ni lazima ishikiliwe. Ni lazima ikuwe na backup. So tulisema let God work. Acha Mungu afanye kazi yake, na atafanya kazi yake akiwa ndani ya mtu. So if we can back him up with the prayers, the better. If Senior Dave unaweza tu sikia, uongee tu na usingojee akupigie. Sio lazima akupigie juu wewe ulimpigia. No. And because you have the man of God, that power of God inaweza maliza zile mapepo mnaona kule zikimsumbua. Mkiungana pamoja, ni aache kuachiliwa peke yake, sababu pia yeye anasaidia, anajaribu kusaidia kuokoa ambao waliobebwa Tanasha, kama vile mlikuwa mnajaribu kuokoa Freddy na Jeremy. So if mnaweza ungana tu na yeye, mumsaidie tu kimaombi. Kama ni kwa kulala, mpe kwa kulala, the better. Yeah, sio lazima ungoje akupigie. Sio lazima ungoje akupigie. In fact, Senior Dave, hiyo kitu haujasema vizuri. Hata ni afadhali ungenyamaza. Don't revenge.
Kama umesaidika, don't do a revenge. Mpigie, muulize uko aje, unaendelea aje, sisi huku tumemaliza mission yako inaendelea aje. Hapo hapo watakwambia. Ya, muende huko hata kama ni siku moja, muache maombi huko. That is the way people work. Work as a team. Mpaka mtoke kule. That's what I wanted to say, guys. Sababu nimemwangalia nikaona akona powers, lakini kuna mahali anafika unaangalia unaona yes, anahitaji usaidizi. Guys, kama mumeangalia mkaona vyenye amevutwa na maji wakati alipigana na those queens, kuna mahali wamerusha hiyo maji ikamwangusha mara tatu. So kama kungekuwa na mtu mwingine pale wanaomba na yeye, hangemuinua kimaombi. So guys, let us back him up with prayers. Thank you so much, guys. I love you so much. We continue subscribing. Thank you so much for those who have subscribed. Thank you so much for the returning subscribers. I love you so much, guys. Nawapenda sana na nitazidi kuwapenda. Haya, bye. Tupatane the next video.